Salamu alaikum wa barakatuh. Sasa wewe endelea kulialia, endelea kulala. Endelea hivyo hivyo kuteseka kwa sababu unaelekezwa vitu ambavyo vinakusaidia kwenye maisha yako. Unaona kama tunacheza cheza. Unaona kama Jailani nacheza. Kulaiki ulaiki, ushare ushare. Sasa wewe ambao unalialia sana. Mwanamke unalia mpaka unakonda. Chakula hakiliki kwa sababu ya mwanaume kashaondoka. Umezunguka sana, umekwenda huko, umepigwa machale mpaka kwenye makalio. Kwa ajili ya kusema fulani huyu, ili aweze kurudi lazima uwekewe dawa huko. Watu wamekuchungulia wanavyokuchungulia. Watu wengine washenzi, umekutana na waganga wa ajabu ajabu. Kuna sehemu umekimbia, mganga anataka kuingilia, ukaona huu ujinga sasa. Mambo gani haya? Umefanyiwa vitu vya ajabu ajabu vya kishirikina huko ulikokwenda. Watu wengine wanatamaa tamaa zao wanataka kuingilia, ukasema sasa huu ni ujinga. Kwa nini mimi nifanye hivi? Mimi siwezi kukaa hapa. Umekwenda sehemu ukauziwa dawa, umesikia Mwalimu Jailani, Mwalimu Jailani na kutangazia dawa za nsamba, umekwenda mpaka kwa Mkolemba. Umekwenda mpaka Chole huko kwa ajili ya kutafuta nsamba, umekwenda umeuziwa manjano. Umechoma na kuchoma, lakini bado hujapata majibu. Sasa mimi nakuletea dawa hii inaitwa Chababilwa. Hii ni dawa ya Kisukuma, dawa ya nsamba. Huwezi kupata kwingine, utauziwa vitu vya ajabu ajabu. Dawa hii ina uwezo wa kumkokea mtu katika moyo wake, yani ukaichoma dawa hii ambayo imechanganywa na vizimba vyake, yani ndani ya dakika 10, 15, ndani ya dakika 30, lisali moja, kama mwanaume alikuwa hakupigi simu amekublock, basi huyo mwanaume atapiga simu tena, anapiga simu analia, kwamba wewe kwa nini umeondoka? Kama alikukosea huenda mtu huyu akakuomba msamaha. Ni dawa yenye kuleta maajabu, yani yenye kukuletea majibu kwa haraka sana. Kama una vifungo, una visimo, huwezi kuona ajabu yake, lakini kama mwili wako uko sawasawa, ukapata chababilwa iliyochanganywa, ukachoma katika moto kwa ajili ya kumwita mtu, kumvuta mpenzi ambaye ameondoka, hata kama yuko wapi, basi huyo mtu atakuja na huenda ukamkuta mlangoni, anakusubiria wewe, tena hali ya kuwa machozi yanamtoka. Hii ni mujarab, yani hii haina kuhadisiwa. Njoo uchukue nsamba ukachome mwenyewe, ukaoge mwenyewe. Hii hata kwenye biashara, ukichoma kwenye biashara, yani utajaza wateja ndugu yangu, yani watakuja wateja, watamiminika wateja, yani utaita wateja. Hii ni mujarab sana. Hata kama kuna mtu anakusumbua, unamdai kila siku anakuzungusha, chukua chababilwa, oga, choma paka kwenye mafuta, nenda katafute kazi. Wewe ni dalali, kila siku unapewa cha mguu 3,000 4,000. Mambo gani haya? Unasikia wenzako wamepiga hela. Chukua dawa hii, nenda kwenye shughuli zako, utaona ajabu kubwa sana. Hii ni mujarab. Wabillahi tawfiq.